Nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais na kumjulisha kwamba leo naenda NACHINGWEA. NACHINGWEA ina vijiji vimepata athari ya kuvamiwa na wanyama. Kuja kwangu kunatokana na ule mjadala wa Bunge, na sisi serikali tulitoa maelekezo kwa wizara, lakini pia tulitoa ahadi ya kushughulikia tatizo hili. Najua huku tayari athari ishapatikana, kwa maana imetokea, na ndio kwa sababu leo niliamua kupita. Hata niliposikia kwamba huku mbele kuna wananchi wamesimama, nikamwambia tusimame hapo. Na ni jukumu langu nisikie kero, na ni jukumu langu tuwe miongozo ya namna ya kutatua tatizo hili. Maeneo haya yote vijiji vyao viko kwenye mipaka na mbuga zetu. Sisi huku Liwale na maeneo haya tuko karibu na Selous na mbuga ya Mwalimu Nyerere ambayo ilikuwa Selous yote, lakini imekatwa mara mbili, Mwalimu Nyerere na Selous. Maeneo haya yote wanyama sasa wanatoka kwenye makazi yao wanakuja kwenye makazi ya wananchi. Tunatambua kuna mwenzetu ametangulia mbele za haki kutokana na hawa wanyama. Nilipotoa pole ni pamoja na ile familia iliyompoteza mwenzetu. Huwezi kuthamanisha maisha ya mtu na mnyama. Mtu thamani yake ni kubwa na huwezi kuifikia thamani yake, haijawahi. Hata ungekuwa na bilioni 100 haiwezi kufanya uhai wa mtu. Mpokee pole za serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais, na sisi wasaidizi, na sisi ndugu zetu na majirani pia waliokuja kushiriki kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kulaza roho yake mahala pema peponi. Amina. Tumeagiza kamati ya maafa ya wilaya ilete vyakula vitakavyosaidia kupunguza gharama za ununuzi, ili angalau kwenye mzunguko ule kwenye masoko uendelee kuwepo kama hatua ya awali, wakati kamati ya maafa ya mkoa inakaa kutathmini namna bora ya kufanya. Kwanza tutambue ni nani amepata athari kubwa kabisa, na serikali itaona namna nzuri ya kuondoa tatizo hilo au kupunguza kwa kiasi kubwa tatizo hilo, ikiwemo na udhibiti kwamba hili lisijitokeze tena. Kwa hiyo kwenye eneo la upungufu wa chakula ambao umeeleza kwamba watu wamepata shida, watu wamenyang'anywa vyakula vyao vimeharibiwa, lazima kufanyike tathmini ya kujua nani shamba lake liko wapi, limeharibiwa kwa kiasi gani, na je, athari ikoje. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika hili, baada ya mjadala ule ulioanzilishwa na mbunge wetu wa NACHINGWEA Dr. Kinguile, ametoa kibali cha ajira cha makamanda 6,000 wa wanyamapori ambao watasambaza kwenye vituo hivi. Kwa hiyo utakuwa na askari wa kutosha kwenye maeneo haya.